Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anazidi kutupatia uhai kila kunapokucha. Leo tena tuna somo zuri lenye kichwa kinachosema Shetani alitoka wapi? Somo hili litajibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza, Shetani alitoka wapi? Swali la pili, kwa nini shetani yupo? Swali la tatu, kwa nini shetani hakuuawa moja kwa moja? Yaani kwa nini Mungu asingemuua moja kwa moja shetani? Wote wanaojiuliza maswali hayo, karibuni katika somo la leo tupate kupata ufumbuzi kutoka katika maandiko matakatifu. Basi ili tuendelee na somo la leo, tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, wewe ndiye uliye mwanzo na wajua mwanzo hadi mwisho wa kila jambo. Wewe ndiwe ujuaye yale maswali yanayotutesa akilini mwetu, tukijiuliza kwamba kwa nini shetani yupo? Mbona shetani anasababisha madhara yote haya? Mbona ye Mungu hukumuua moja kwa moja? Lakini Baba, ninakusihi siku ya leo na katika somo la leo, Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe kuelewa yote na hata yale ambayo hatutayaelewa yaliyofichika kwetu. Tujitahidi utuongoze kwa uweza wako, tuweze kurithi uzima milele, na tukuulize uso kwa uso, na hatimaye tupate kupata ufumbuzi wa kweli. Tumeomba tukitumaini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Somo letu la leo lenye kichwa kinachosema Shetani alitoka wapi? Fungu kuu linalotuongoza katika somo la leo linatoka katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9. Nitasoma. Maandiko yanasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kumekuwa na nadharia mbalimbali za watu wanazungumzia juu ya kuwepo kwa shetani. Wengine wanasema shetani yupo kwa sababu alikataa kumsujudia Adam. Wengine wanaamini kwamba shetani yupo kwa sababu maovu yaliongezeka zaidi. Wengine wanaamini kwamba shetani naye ni viumbe tu hapa duniani vilivyoumbwa hapa duniani, baadaye akaja akaasi akaanza kuleta maovu. Lakini leo ninakukaribisha katika somo zuri. Utakuja kuona chimbuko la shetani, utakuja kuona kwa nini Mungu alimuacha mpaka leo yupo duniani. Utakuja kuona haya yote. Tufungue kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 28 mstari wa 12 hadi 17. Hapa tunaenda kuangalia chimbuko la shetani. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 28 mstari wa 12 hadi 17 nitasoma. Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi: wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matali yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, hata ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. 17. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kumbe shetani aliumbwa na Mungu. Lakini jambo lingine, shetani alikuwa anaishi mbinguni na uumbwaji wake ulikuwa wa ajabu. Hebu sikiliza rafiki, haya madini yote yalikuwa kifuniko chake. Ukisoma ule mstari wa 13 wa Ezekieli sura ya 28 anasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Hebu sikiliza, anaanza kutajwa madini yaliyokuwa kifuniko cha shetani, yani yaliyomtengeneza shetani: akiki, yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Hayo yote yalikuwa madini yaliyomuumba yeye. Na sio hapo tu, kuna jambo lingine la ajabu. Anasema kazi ya matali yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Kwa hiyo shetani hapo mwanzo akiwa bado anaitwa Lusifa, alikuwa ametengenezewa matali na filimbi ndani yake. Alikuwa na uwezo wa kupiga mziki mzuri katika Edeni ya Mungu, katika mji mzuri ambao ulikuwa ni mkamilifu. Na maandiko yanamuelezea kwamba alikuwa mwaminifu kabisa, lakini baadaye uovu ukainuka ndani yake. Uovu ulipoinuka ndani yake, Isaya anatusaidia kuelezea jambo hili. Tufungue kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi 14. Isaya sura ya 14, Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi 14, maandiko yanasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Oh, kumbe shetani kabla hajawa shetani alikuwa ni nyota ya alfajiri, alikuwa ni mwana wa asubuhi, alikuwa na umbo zuri, alikuwa ametengenezwa kwa madini ya kila namna, alikuwa ameumbwa kwa namna ya ajabu. Matali na firimbi vilikuwa ndani yake.
Yamkini najaribu kuvuta taswira, akipandisha mbawa, nyimbo nzuri, matali mazuri, firimbi nzuri zilisikika. Kwa sababu ya uzuri wake, kiburi kikainuka, akataka kujipandisha mwenyewe, akataka kufanana na yeye aliye juu. Lakini baada ya pale alishushwa mpaka kuzimu. Oh, ndiposa baada ya hayo, baada ya shetani kujiona ameumbwa kwa madini mbalimbali, baada ya kujiona ameumbwa kwa uzuri wa namna ya ajabu, baada ya kuona matali yameumbwa ndani yake tayari, baada ya kuona filimbi zimo ndani yake, kiburi kikainuka. Na ndipo fungu letu kuu linasema katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 9, maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake. Tunaposema Mikaeli ni Yesu Kristo. Unapoona Biblia inasema habari za Mikaeli ni Yesu Kristo. Kwa hiyo maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo Shetani baada ya kuinua kiburi, Yesu mwenyewe aitwaye Mikaeli akashughulika naye. Naye Shetani pamoja na wale malaika aliowadanganya hawakushinda, wala nafasi yao haikuonekana tena mbinguni. Kwa hiyo Shetani akakosa nafasi, akatolewa mbinguni, akatupwa hapa duniani. Akatupwa hapa duniani. Na ndiyo maana baada ya shetani kutupwa hapa duniani, sauti ikasikika kwa wanadamu ikiwa inawatangazia ya kwamba shetani anashuka kutoka mbinguni. Akawatahadharisha wanadamu ya kwamba amekuja akiwa na ghadhabu kuu. Kwa shetani baada ya hapo alishushwa kutoka mbinguni, akashushwa mpaka duniani. Aliposhushwa mpaka duniani, ndipo tukapewa tahadhari. Hebu tusome katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 12. Tusome, anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo shetani baada ya kushushwa kutoka mbinguni kwa sababu ya uasi wake, alishushwa duniani, na alivyoshushwa duniani akaja akadanganya Adam na Hawa waliowakuta wanadamu wa kwanza, na ndipo wanadamu wale wakawa wameanguka. Tutakuja kuangalia habari zao katika somo litakalokuwa linazungumzia habari ya anguko. Kwa hiyo wapendwa, shetani alikuwa mbinguni, na tukitaka kuelewa vizuri, yupo mjumbe wa Mungu, yupo mjumbe wa Mungu ambaye yeye alioneshwa live. Huyu mjumbe wa Mungu alioneshwa live namna ambavyo tukio hili lilikuwa, naye ameandika habari hizo katika kitabu kinachoitwa Pendo Lisilo Kifani. Katika kitabu cha Pendo Lisilo Kifani ameeleza tukio hili kwa uzuri. Kwa hiyo mpendwa, ninakusihi uambatane pamoja nami, Uambatane pamoja nami, nitakusomea. Huyu mjumbe wa Mungu alioneshwa kwa macho yake. Alipooneshwa kwa macho yake, ndipo akaandika habari hizo kwa uzuri. Kwa hiyo kama hujaelewa katika mafungu hayo ya Biblia tuliyokuwa tukiyasoma, utakuja uelewe vizuri. Utakuja uelewe vizuri katika hiki kitabu cha mtumishi wa Mungu. Basi tusome katika kitabu cha Pendo Lisilo Kifani kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Nabii Ellen G. White. Ni sura yake ya kwanza ukurasa wa 5. Tutasoma ukurasa wa 5 hadi ukurasa wa 10. Nitasoma kwa haraka, kwa hiyo mpendwa uwe pamoja nami ukisikiliza kwa umakini. Mjumbe wa Mungu anaandika kwa kusema, kabla ya uasi wake mbinguni, Lusifa alikuwa malaika mkuu na aliyetukuka, ambaye kwa heshima alikuwa akimfuatia mwana wa Mungu. Uso wake kama zilivyokuwa za malaika wengine ulikuwa ni wa upole ulioangaza furaha. Kipaji cha uso wake kilikuwa kimeinuka na kipana, kikionesha uwezo mkubwa wa kiakili. Umbo lake la kimwili lilikuwa kamilifu na mwonekano wake ulikuwa adili na wa utukufu. Nuru ya pekee ilimulika kutoka katika uso wake, ikiangaza kumzunguka kwa uangavu na uzuri kuliko ilivyokuwa kwa malaika wengine. Lakini Kristo mwana wa Mungu alikuwa juu ya kusanyiko lote la malaika. Alikuwa pamoja na Baba kabla malaika hawajaumbwa. Lusifa alimwonea wivu Kristo na polepole alijitwalia madaraka ambayo yalikuwa ni kwa ajili ya Kristo peke yake. Malaika walimkubali Kristo kama mtawala wa mbingu, uweza na mamlaka yake kuwa sawa na yale ya mwana sawa na yale ya Mungu mwenyewe. Lusifa alijidhania kuwa ndiye kipenzi cha mbinguni miongoni mwa malaika. Mungu alikuwa amempa cheo cha juu, lakini hilo halikumfanya arejeshe shukrani na sifa kwa muumba wake. Alitamani kufikia kimo cha Mungu mwenyewe. Aliona fahari kwa sababu ya hadhi yake iliyotukuka. Alijua kuwa alikuwa anaheshimiwa na malaika. Alikuwa na kazi maalum ya kutimiza. Alikuwa amepata fursa ya kuwa karibu na muumbaji mkuu, na miale ya daima ya nuru tukufu iliyomzunguka Mungu wa milele kwa namna ya pekee iliangaza juu yake. Alifikiria jinsi alivyo malaika walitii amri zake kwa haraka na furaha. Je, mavazi yake hayakuwa nuru ya kupendeza? Kwa nini Kristo aheshimiwe kiasi kile badala yake? Oh, tunaona chimbuko hapa. Hebu tuendelee kusoma. Alitoka katika uwapo wa karibu na Baba kwa kutoridhika na akiwa amejazwa na wivu dhidi ya Kristo, huku akificha kusudi lake halisi, aliwakusanya malaika kumzunguka. Aliingiza mada yake ambayo ilikuwa ni yeye mwenyewe kama aliyekuwa ametendewa vibaya. Aliongelea jinsi ambavyo Mungu alimterekeza na kutoa upendeleo kwa Yesu. Aliwaambia kuwa kuanzia wakati ule na kuendelea, uhuru ule mzuri ambao malaika walikuwa wakiufaidi ulikoma. Kwani je, hakuwa amechaguliwa kiongozi juu yao ambaye iliwapasa kujisalimisha kwake kwa heshima kama ya mtumwa? Aliwaambia kwamba alikuwa amewaita pamoja ili kuwahakikishia kuwa hatakubali tena kujiweka chini ya uingiliaji huu Wa haki zake na zao, kuwa kamwe tena hatamsujudia Kristo. Badala yake atajichukulia heshima juu yake ile ambayo Mungu alipaswa kumkabidhi, na atakuwa kiongozi wa wote ambao watajiweka chini yake, kumfuata na kuitii sauti yake. Kulikuwako na kupishana mno miongoni mwa malaika. Lusifa na wafuasi wake walikuwa wakijaribu kuiunda upya serikali ya Mungu. Waliasi dhidi ya mamlaka ya mwana. Malaika wale waliokuwa watiifu na wakweli walijaribu kumshawishi malaika huyu mwasi kurudi katika kutenda mapenzi ya muumba wake. Walibainisha wazi kuwa Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, akiwa pamoja naye kabla malaika hawajaumbwa. Daima alisimama katika mkono wa kuume wa Mungu. Mamlaka yake ya upole na upendo kamwe yalikuwa hayajawahi kutiliwa shaka, na hakutoa maagizo isipokuwa yale ambayo majeshi ya mbinguni yalifurahia kutekeleza. Walisisitiza kuwa heshima ya pekee ya Kristo haikuwa inapunguza ile heshima ambayo tayari Lusifa alikuwa ameipokea. Malaika wale walilia machozi, walijaribu kwa bidii kumbembeleza aache njama zake ovu na kujisalimisha chini ya muumbaji wao. Hadi wakati ule walisisitiza mambo yote yalikuwa ni amani na upatanifu. Je, kungekuwapo na sababu yoyote ipi kwa ajili ya sauti hii ya mfarakano na uasi? Lusifa alikataa kusikiliza na kisha akageuka kutoka kwa malaika watiifu na wa kweli, akiwashutumu kuwa watumwa. Malaika hawa watiifu kwa Mungu walisimama kwa mshangao walipoona kuwa Lusifa alikuwa akiendelea na juhudi yake ya kuchochea uasi. Aliwaahidi serikali mpya na nzuri kuliko ile waliokuwa nayo, ambayo ndani yake kungekuwa na uhuru kamili. Idadi kubwa walionesha nia yao ya kumkubali kama kiongozi wao na amiri jeshi wao. Alipoona kuwa juhudi zake zilipokelewa kwa mafanikio, alijidanganya kuwa punde tu angeweza kuwa na malaika wote upande wake, na kwamba hapo angekuwa sawa na Mungu mwenyewe. Kisha wote wangesikia sauti yake ya mamlaka ikiamrisha jeshi lote la mbinguni. Kwa mara nyingine tena, malaika watiifu walimwonya, wakimhakikishia juu ya kile ambacho lazima kitakuwa matokeo iwapo atang'ang'ania. Yeye aliyeweza kuwaumba malaika anaweza kupindua mamlaka yao yote kwa uweza wake na kwa uamuzi thabiti, kuadhibu ushupavu na uasi wao wa kutisha. Kudhani kwamba malaika anaweza kupinga sheria ya Mungu ambayo ni takatifu kama Mungu mwenyewe. Walionya wale malaika waasi kufunga masikio yao kwa hoja za kudanganya za Lusifa, na walimshauri yeye pamoja na wote ambao alikuwa amewavuta kwake kwenda kwa Mungu na kukiri kwamba walikuwa wametenda kosa, hata kwa kule tu kuruhusu wazo la kuhoji mamlaka yake. Wengi wa wafuasi wa Lusifa walitaka kufuata ushauri huu wa malaika watiifu na kutubia kutoridhika kwao, na hivyo kukaribishwa tena katika kuaminiwa na Baba pamoja na mwana wake. Ndipo mwasi mkuu alipotangaza kuwa aliijua sheria ya Mungu Na kwamba iwapo angekubali kujisalimisha na kuonesha utii wa kitumwa, heshima yake ingeondolewa kwake. Asingeweza tena kuaminiwa kupewa madaraka yake ya juu. Aliwaambia kuwa yeye na wao walikuwa wamekwenda mbali mno kiasi cha kutoweza kurudi nyuma, na alikuwa tayari kukubaliana na matokeo, kwa sababu kamwe asingeweza kuinama kwa ibada ya kitumwa kwa mwana wa Mungu. Alidai kuwa Mungu asingeweza kusamehe, na sasa ni lazima watetee uhuru wao na kuchukua kwa mabavu nafasi ile ambayo hawakupewa kwa hiari. Kwa njia hii, Lusifa mbeba nuru, ambaye alishiriki utukufu wa Mungu, aliyesimama kando ya kiti chake cha enzi, kwa kutenda dhambi akawa shetani adui. Kwa tunaona chimbuko la Lusifa kuitwa shetani. Hebu tuendelee kusoma. Malaika wale watiifu walifanya haraka kwenda kwa mwana wa Mungu ili kumwambia kile kilichokuwa kinaendelea miongoni mwa malaika. Walimkuta Baba akiwa anaongea na mwana wake. Oh, ninapenda hili. Hili linatuthibitishia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alikuwepo mbinguni kabla ya kuvaa mwili wa kibinadamu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Tuendelee kusoma. Ili kuamua ni jinsi gani kwa faida ya malaika wale watiifu wangeweza kuyaangusha milele mamlaka yale ambayo shetani amejitwalia mwenyewe. Mungu mkuu angeweza kumtupa mara moja huyu mdanganyifu mkuu kutoka mbinguni, lakini hili halikuwa kusudi lake. Angependa kuwapa waasi hawa nafasi sawa ili wapate kupima uwezo na nguvu zao dhidi ya mwana wake mwenyewe na malaika watiifu. Kwa hiyo Mungu alimwacha shetani na malaika zake ili wenyewe wapate nafasi wa kujipima nguvu walizo nazo dhidi ya Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu. Wapendwa, usichoke kusikiliza. Ni hadithi inayofunua ukweli, chimbuko kamilifu la shetani kutoka Lusifa kuitwa shetani. Tuendelee. Katika vita hivi kila malaika angechagua upande ili wote waone. Isingeweza kuwa salama kumruhusu yeyote ambaye alijiunga na shetani kuendelea kuwapo mbinguni. Walikuwa wamejifunza somo la uasi halisi dhidi ya sheria ya Mungu isiyobadilika, na hali hii haiwezi kutibika. Iwapo Mungu angetumia uwezo wake wa kumwadhibu mwasi huyu mkuu, malaika wale ambao hawakuridhika wasingeweza kufichuliwa. Basi tunaona uhuru wa Mungu kumpa shetani uhuru. Alitaka kuwathibitishia kwamba malaika wale, yeye ni Mungu wa uhuru, anampa kila mmoja kuchukua uamuzi wake, na ndiyo maana mpaka duniani tumepewa uhuru wa kumchagua shetani au kumchagua Mungu. Hata hawa malaika katika shindano hili huko mbinguni walipewa uwezo wa kuchagua, aidha wamchague mwana wa Mungu au wamchague Lusifa aliyeasi na kuitwa shetani. Kwa hiyo Mungu alichukua njia nyingine kwa sababu alitaka kudhihirisha haki na hukumu zake wazi kwa viumbe wote wa mbinguni. Sasa hapa ndipo tuangalie vita sasa mbinguni inatokea. Vile vita tulivyoviangalia katika fungu letu kuu. Tuangalie sasa huyu mjumbe wa Mungu. Kumbuka ninayokusomea haya si kwamba ni maneno ya kubuniwa, si kwamba ni maneno ya kugushi. Ni mtumishi wa Mungu aliyeoneshwa kwa macho yake. Yamkini usiamini, lakini ni kweli. Ni aheri ukaamini kwa sababu ni kweli na ndivyo ilivyo. Hebu tuangalie vita ilikuweje.
Tusome. Ulikuwa ni uhalifu mkuu kuliko mwingine wowote kuasi dhidi ya serikali ya Mungu. Mbingu yote ilionekana kuwa katika ghasia. Malaika walipangwa katika vikosi, kila kundi likiwa na makamanda wake. Shetani alikuwa akipigana vita dhidi ya sheria ya Mungu kwa sababu alikuwa na hamu ya kujitukuza mwenyewe na hakutaka kuwa chini ya mamlaka ya mwana wa Mungu aliye kamanda mkuu wa mbinguni. Malaika wote wa mbinguni waliitwa kuhudhuria mbele za Baba. Shetani bila aibu, nisikilizeni hili. Shetani bila aibu alitangaza kutoridhika kwake kwamba Kristo aliheshimika zaidi yake. Basi sikilizeni, chimbuko la uasi wa shetani ni kule kutoridhika kwa Kristo mwana wa Mungu kwa juu yake. Alisimama juu ya kiburi na kusisitiza kuwa alipaswa kuwa sawa na Mungu. Malaika wema walilia machozi waliposikia maneno ya shetani na majivuno yake ya kijeuri. Mungu alitangaza kuwa waasi hawawezi kuendelea kuwapo mbinguni. Walikuwa wamedumisha kuishi kwao katika hadhi ya juu na kwa furaha, kwa sharti la utii kwa sheria ambayo Mungu alikuwa ameitoa ili kuwatawala viumbe wa mbinguni. Lakini hakuna jinsi iliyoandaliwa kwa ajili ya kuwaokoa wale waliothubutu kukiuka sheria yake. Shetani alikuwa shupavu katika uasi wake, akidhihirisha dharau yake kwa sheria ya muumbaji wake. Alidai kuwa malaika hawakuhitaji sheria, bali walitakiwa kuachwa huru kufuata mapenzi yao wenyewe, ambayo siku zote yangewaongoza sawa. Sheria alisema, yakiongoza sawa. Sheria alisema ilikuwa ni kizuio cha uhuru wao, na kuiondoa sheria ilikuwa ni kusudi moja kubwa la yeye kuchukua msimamo wa upinzani. Furaha ya malaika ilikuwa katika utii wao mkamilifu kwa sheria. Kila mmoja wao alikuwa na kazi yake maalum aliyopewa na ahadi shetani alipoasi. Palikuwa na utaratibu kamili na utendaji wa upatanifu kule mbinguni. Ndipo palikuwa na vita mbinguni. Mwana wa Mungu, mfalme wa mbingu, na malaika wake waaminifu waliingia katika mgogoro na mwasi mkuu na wale walioungana naye. Mwana wa Mungu na malaika wale wa kweli na waaminifu walishinda. Haleluya! Na shetani na wafuasi wake walifukuzwa kutoka mbinguni. Malaika wote waliobaki walimkubali na kumwabudu Mungu wa haki. Hakuna hata doa la uasi liliachwa mbinguni. Kila kitu kilikuwa amani na upatanifu tena kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Malaika mbinguni waliomboleza kuhusu msiba wa wale waliokuwa wenzi wao katika raha na furaha kamili. Mbingu yote ilihisi kupotea kwao. Kwa hiyo wapendwa, uhalisia na ukweli ni huu: Shetani alikuwa malaika hapo mwanzo. Kwa hiyo uasi wake ulipelekea kutolewa mbinguni, hivyo akaja katika ulimwengu. Kwa hiyo shetani yupo katika ulimwengu kwa sababu aliasi mbinguni, na kazi anayoifanya hapa duniani ni kuwadanganya wanadamu Ili waendelee kumwamini yeye na kumwasi Mungu, kwa sababu baada ya kuasi kwa shetani, shetani aliandaliwa moto wa jehanamu. Kwa hiyo yeyote atakayemwamini na kumwasi Mungu atafukuzwa na hatoishi mbinguni, bali ataangamizwa. Kwa hiyo wapendwa, kwa wale wanaoamini kwamba shetani aliitwa shetani kwa sababu ya kukataa kumsujudia Adam, si kweli. Ukweli ni kwamba shetani alishindwa kumsujudia mwana wa Mungu, na ndiyo sababu akatupwa kutoka mbinguni na kutupwa katika ulimwengu. Kwa hiyo wapendwa, kama tulivyoona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12, malaika alitupa ole, ole wa nchi na bahari, kwa maana shetani ametupwa kwenu akiwa na ghadhabu nyingi. Kwa shetani amekuja ulimwenguni kutudanganya ili tumfuate yeye na tusimwamini Yesu Kristo kama yeye mwenyewe ambavyo hakumwamini. Na shetani amekuja kueneza udanganyifu duniani kwamba Yesu si mwana wa Mungu, lakini ukweli ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ushahidi ni huu: Yesu alivyokuja akauvaa mwili, alipokutana na mapepo, mapepo yalipiga kelele yakasema, mbona umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Kumbuka yale mapepo alikuwa malaika mbinguni. Kwa hiyo walivyomwona Yesu walimjua, wakataka kumdhihirisha, lakini Yesu akawakatalia ili wasimdhihirishe. Nakwambia ukweli ni kwamba shetani alitaka kupindua mamlaka ya Yesu Kristo, maana Yesu Kristo alifanana na Mungu huko mbinguni. Yesu Kristo alifanana na Mungu huko mbinguni, ndiyo maana shetani akamwonea wivu, lakini wivu wake na kiburi chake cha kutaka kujiinua ndiyo sababu akashushwa ulimwenguni. Kwa nini Mungu hakumuua shetani moja kwa moja? Shetani alikuwa ameeneza uongo kati ya malaika akisema Mungu ni dikteta, hatawali watu kwa uhuru. Kwa hiyo Mungu angeamua kumuua shetani moja kwa moja, lile dai la shetani lingeonekana machoni pa malaika kuwa ni kweli, lakini Mungu alitoa uhuru, akasema atakaye kumfuata shetani na amfuate, lakini atakaye kumfuata mwana wa Mungu na amfuate. Na ndipo malaika wakathibitisha kwamba shetani alikuwa muongo, bali Mungu ni wa kweli na wa haki, maana Mungu hutawala kwa uhuru. Na ndiyo maana leo Mungu ametupatia uhuru mimi na wewe. Aidha tumfuate Yesu Kristo na tuupate ufalme wa mbinguni, au tumfuate shetani kwa kukataa kumtii mwana wa Mungu na Mungu mwenyewe. Wapendwa, somo linaweza likawa gumu, lakini uhalisia ni kwamba tunapaswa kuamini katika yeye, na kupitia yeye Yesu Kristo ndipo tutapata uzima wa milele. Maana kwa kinywa chake alisema, amwaminie mwana wa Mungu anao uzima wa milele, asiyemwamini hana huo uzima. Amini kumfuata Yesu Kristo, ndipo utawezeshwa kumshinda ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 5 anasema, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kumbuka shetani ameuteka ulimwengu. Kwa hiyo hakuna namna nyingine unayoweza kumshinda shetani isipokuwa ni kujikabidhi kwa Yesu Kristo na akawa msaada wako. Kumbuka shetani ana miaka 6,000 akiwa na uzoefu wa kudanganya wanadamu. Yeye alianza kumdanganya Adam na Hawa kwa na mbinu nyingi. Sasa kumbuka wewe unayejidai kutoka karibu na msaada wa Yesu Kristo, utawezaje kushindana na kiumbe chenye miaka 6,000 kikiwa na uzoefu wa kudanganya, wakati wewe una miaka sijui 34? Hata kama umeenda mbali una miaka 80, basi umejaliwa una miaka 100. Je, wewe mwenye miaka 100 utakuwa na uwezo wa kumshinda mwenye miaka 6,000?
Kwa hiyo shetani ameuteka ulimwengu na yupo kudhihirisha neema ya Mungu iliyotukuka. Mungu ametupatia uchaguzi. Fanya uchaguzi leo, aidha umfuate Yesu ushinde ulimwengu, au dhihaki na kumkana Yesu ushindwe katika ulimwengu huu. Maana andiko linasema Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Ni yeye aaminiye kwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mpendwa, ubarikiwe, ubarikiwe sana kwa kusikiliza hili. Kwa somo hili umepata chimbuko, shetani alitoka wapi na kwa nini yupo na kwa nini Mungu hakumwangamiza moja kwa moja. Basi tufumbe macho tuombe. E Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu umeniongoza kutoa somo hili. Yamkini msikilizaji asiamini maneno yangu, lakini naomba unifiche nyuma ya msalaba. Roho wako Mtakatifu akamtafakalishe na kamwezeshe kuamini haya ninayomwambia, kwa sababu ni kweli na hakika. Shetani amekuja katika ulimwengu na ameudanganya ulimwengu ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, na amekuja kuwadanganya kwamba yeye shetani aliitwa shetani kwa sababu alikataa kumsujudia Adam, wakati alikataa kumsujudia mwana wa Mungu. Baba, na kuomba umpatie fahamu ya uelewa msikilizaji huyu, lakini zaidi mpatie uwezo, mpatie rehema, amwamini Yesu Kristo ili aweze kushinda ulimwengu na hatimaye urithi uzima wa milele. Nimeomba nikitumaini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Msikilizaji, ubarikiwe kwa sababu umesikiliza somo hili, na Mungu akubariki sana unapojiandaa kumfuata Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Barikiwa unaposikia somo hili, mtumie na mwingine alisikilize ili abarikiwe. Ubarikiwe sana. Amina.